Acheni niwaambie reason yenyewe sipendi kwenda kwa wenyewe. Aki mi sipendi kwenda kwa wenyewe. Sasa kuna aka kasichana fulani tulikuwa tumeanza, unaonanga ile venye mna agreeingi ati ebu tukue friends, ebu let's try being friends, being there for each other. Sasa aka kasichana tulikuwa tushaambiana venye tunataka kuwa besties, so we were planning how to start making plans za kwenda out, za kufanya nini, and then tulikuwa tu tunaongea. So one time akaanza kuniambia venye I should go to her place, she should also visit mine, like tukuwe tunatembeleana, tuna bond. Sawa, nikakuwa tu reluctant juu unaona ndo tumeagree, like ni kama tu venye unakutananga na mtu alafu unasema, "By the way, mi sijai kuwa na best friend, pia mi sijai kuwa na best friend, ebu we try to be best friends." Sasa hatujuani vizuri sana, ndo tumeanza ako kasafari. Sasa akakuwa na force, We come tu kwangu, come tu kwangu, utakam sleepover kwako later, just come kwangu at least ka sleepover, we talk." Actually, I remember time yenye niliagree finally nitaenda ku sleepover kwake, we had planned to make it fun, like tutafanya tutabuy, tulikuwa tumeplan tutabuy pombe, tukasema tutabuy pombe alafu like tutacheza tu games, tutafanya nini. Tulikuwa tumeplan two activities during that night ndo at least to bond, tukihave fun. Sasa si siku ikafika, siku kufika, mi nikajipanga nikaenda kwake. Kwenda kwake nilikuwa nikae kwake 2 days, nilikuwa nilale Saturday usiku na Sunday usiku. Nilikuwa nilale hizo usiku mbili, alafu nitoke Monday asubuhi nikienda job. Siku ikafika nikaenda kwake. Kwenda kwake it was around 6 something juu siku anataka pia kufika mapema sana, although ilikuwa Saturday, mimi naye tulikuwa tunaenda job, so ningeenda asubuhi, but I preferred wacha niende jioni jioni ndio usiku ifike haraka. Usiku kufika tukaanza kupika, tulikuwa tumebuy nyama, sukuma, tulikuwa tumesema tunakula ugali, sukuma na nyama. Kwa hiyo harakati ya kupika tunasikia knock kwa mlango. Kusikia knock kwa mlango, kumbe ni chali yake amekuja. So mimi I expected, juu tumeplan the night itakuwa about two of us. I expected the girl ambie mtu wake afanye nini, aende juu kuna mtu, kuna beshti yake ako area. Mi nikaona wameongeaongea kidogo, nikaona mtu wake ameingia kwa nyumba. Nikasema, ah, maybe amekuja kuconfirm kama ni dem. Tukakakaa, tukapika, tukaanza kukula, mtu haendi, mtu amekaa tu, the guy tu amekaa hapo haendi. Ikafika 10, ikafika 11, mtu haendi. Alafu unajua this girl hatuja bond as much, like hatuja bond as much, unaona? So juu hatuja bond as much, sina reason ya kumuuliza kwani mtu wako haendi, cause sasa mi ni nani, unaona? We are not that close. Mimi nangojea mtu ajifikirishe aende ndo at least tuanze kukunywa ile pombe yetu tukipiganga stori zetu. Mtu aendi, mtu aendi kabisa. Saa 6, saa 7. Mimi nikasema pana, nimejivumilia kukaa kwa hii kiti, walai acha tu mimi niseme nataka kulala juu ni kama huu kijana hataki kutoka, ni kama atatoka later ama maybe aendi. So mi nikaambia huyo dem, nani, mi nataka kulala. Mind you, alikuwa na kitanda moja, alikuwa na kitanda moja. So venye alikuwa na kitanda moja akasema, ah, juu mtu wangu wako sasa sijui tutalala aje, but tunaweza lala kwa kitanda si watatu. Nikwambia hapana, do this, wacha mi nilale kwa hii kiti. Ilikuwanga ka bed sitter tu, acha tu niseme ka single room, ilikuwanga tu ka single room. Nikasema mi nitalala kwa kiti, unaona, na kiti ni ile ndogo haiwezi hadi nitoshea, but nikasema tu wewe, hapana, si poa, nitalala aje kwa kitanda na mtu wako? Mimi nitalala kwa kiti. Okay, first of all, huwezi kuwa comfortable hadi uambie mtu wako, like huwezi kuwa comfortable na mtu wako umwambie, ai, hapana, unaharibu plans zangu. Like kwani how do you treasure your boyfriends out here? Huwezi tuambie mtu wako aishie juu ulikuwa usha make plans. Anyway, mi nikasema nitalala kwa kiti, akanipe ka tushiti twingine tuwili nishikanishe nijifunike. Sasa mida ya usiku naanza kusikia masauti, kusikia masauti, nasikia mtu wake anamfanyia shh. Najiuliza, unamfanyia shh nini? Unamfanyia shh nini? Tuko kwa single room, I can hear. Hata usipomfanyia shh nitasikia. Like make it make sense. Unamfanyia shh na tuko kwa single room, I can hear you clearly bila hiyo sauti ana make. So mimi nasikia tu, nasikia tu. I was so pissed. I was so so very pissed because first of all, why would I go through this na nimetoka kwa nyumba yangu? I have my own house. Ningelala tu kwangu.
Hmm? Second of all, like, mbona mwanze kufanya hiyo kitu nikiwa na mnajua vizuri si one bedroom or something? Why would you start doing that thing nikiwa? Nakwambia na kunanga kitu mbaya kama ile mechi ni kama ya kuibia or something. Nakwambia msichana si alipewa, huyu msichana si alipewa, huyu msichana si, like, nilisikia hiyo kitu, nilisikia, nilikaa nikaisikia yote, and let me tell you, huyu kijana si mchezo, alipatia huyu msichana vizuri, eh. Long story short, sikulala the whole night because I was so pissed. I was so pissed. Na mtu asiseme ati nilikuwa namtamani. Hapana, sikumtamani. By the way, I was so irritated. Nilikuwa irritated na huyo mtu kwa sababu how could you do that? Unawezaje fanya hivyo na unaona kuna beshte ya dem yako? Mi aliniirritate tu. So asubuhi kufika, mimi unafikiria ningengojea hata waamke? Nilikuwa tu nakaa nikiangalia simu yangu time. Niliamka 6 kwa hiyo kiti, nilitoka kwa hiyo kiti 6, nikasema acha niende home nilalie kwangu. Nilienda kulala kwangu. Okay, she was apologizing, blah blah blah, but hiyo friendship obviously ingekaa kwa sababu aliviolate the first rule, na hata ndo ilikuwa the friendship was so new, unaona? So please, if you feel like mnataka kufanya hiyo kitu, respect other people. Kama kuna mtu kwa hiyo room ama kuna mtu kwa hiyo nyumba, aki please consider other people. Mi tangu hiyo siku sitakangi kwenda kwa wenyewe, acha tu nilale kwangu, tupatane mchana, tumalizane, kila mtu kwake.